Tumeambiwa tuhame ndio, lakini hatujui tunahama twende wapi. Wajua Atea, baadhi ya haya maeneo ambayo tumesikia yakitajwa kama mapango, yani zile caves, maeneo ambayo ni kama milima milima hivi ambayo unaweza kudhania kwamba haikaliwi na watu. Hizi ni sehemu ambazo zimekuwa na watu. Hizi ni sehemu ambazo kwa miaka mingi zimekaliwa na watu, zimekuwa ni sehemu ambazo wakazi wake wanaendesha ufugaji, wakazi wake wanapaita pale nyumbani. Baadhi ya maeneo haya kuna shule ambako watoto wanaelekea shule pale, na hichi ndicho kilio ambacho kimesikika zaidi kwamba ndio tumeambiwa tuhame, ndio serikali ina nia njema, inataka kurejesha usalama katika maeneo haya, lakini kutulazimu tuhame katika sehemu zetu na kuelekea katika maeneo mengine ambayo serikali haijataja pale. Sasa pale ndilo tatizo lingine la humanitarian crisis. Huenda kukawa na tumerekebisha upande mmoja, lakini tukazua shida upande mwingine tena. Ni miongoni mwa masuala ambayo yanaibuka sasa. Pia miongoni mwa wabunge katika maeneo yale, tumemwona mbunge wa Turkana Kusini pia akisema kwamba uamuzi huu wa serikali haukufaa kwa sababu watu wangu ukiwaambia watoke kutoka sehemu moja waelekee katika sehemu nyingine, umewatatiza na tena unapewa only 20, 24 hours.
Lakini Mama Jamila anajiuliza hivi, mimi nakumbuka kuna wakati ni kama kwamba kuna maeneo kuna mafuriko, ndio haya mafuriko yapo, alafu ukiambiwa uhame unauliza nahama nikienda wapi?
Naam, naam. Mhm. Mhm. Naam.
Manake usalama ulikuwa umezorota. Wananchi wakasema, "Rais, tunaomba hata kikosi ya jeshi Na mimi nikauliza hapa mbele, unajua inamaanisha nini army kukuja?
Ikuje.
Lincoln, nyinyi mlikuwa watu wa kusema army ikuje, tuna vikosi hata Kashule, tuko na ndege, tuna vifaru.
Watu ikuje.
Do you know what it means? Sasa watu wameanza kuuliza, is that the best approach? Masuala ya usalama approach huwa inapangwa.
Haya approach, okay, ndio wanapanga, lakini wakati mwingine wanaangalia the only way to do this, kwa sababu atea hawa bandits, hawa majangili wamekita mizizi katika maeneo haya, na ulikuwa unamsikia Waziri Kithure Kindiki juzi akizungumza, nakumbuka akisema kwamba katika baadhi ya maeneo wanapata wale viongozi wa makundi haya wamechukua shule nzima.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Vini amefanya shule nzima, katika darasa la sita sijui mke wake wa kwanza anaishi, katika darasa sijui la saba mke wake wa pili anaishi pale, kule kwingine amefanya ni chumba cha watoto, wame take over na wamefanya maisha ya watu yakawa magumu kiasi cha kwamba watu, kuna maeneo ambapo watu hawaendi kabisa kwa sababu watu wamestrike, watoto hawasomi.
Ala. Watoto pia hawasomi. Mm.
Na alisema kwamba wameanza ku identify wale ambao wanasemekana kuwa viongozi ambao wana finance.
Mm-hmm.
Akasema kuna mmoja ambaye anaitwa spiritual leader ambaye huwa anawaombea hawa majangili.
Mm-hmm.
Anasema sasa kuna watu hao ambao walipatikana alipokuwa anatoa hotuba hiyo siku ya Jumapili, na inaonyesha kwamba kweli itakuwa vigumu sana, si jambo rahisi, kwa sababu serikali inapaswa kuwa imeanza operesheni nafikiri karibu wiki 3, mwezi mmoja uliopita, na unasikia tumepata bunduki hii, tumekamata watu hawa, lakini sio large scale, sio katika kiwango kikubwa sana kiasi cha kwamba unasema kweli kuna hatua zinapigwa. Basi ni moja tena. Je, kutakuwa na ukiukaji wa haki za kimsingi za watu hao? Kutakuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu? Kwa sababu operesheni za kitambo katika taifa hili ambazo hapa zimehusisha wanajeshi zimeibua malalamishi kama hayo. Ndio kulikuwa na results. Kwa mfano tunaweza kuzungumzia Sabaot Land Defence Force katika eneo la Mlima Elgon.
Ehe. Mm.
Wakati huo hawa jamaa waliingia pale na waliua nafikiri watu wapatao 600,000, 400,000, watu 600 waliuawa, wengine zaidi ya 60,000 walipoteza mali, walivunjiwa makao. Kulikuwa na visa vya ubakaji, visa vya mauaji, visa vya like ukiukaji wa haki za kibinadamu, torture, theft, destruction of property.
Mm.
Wakati huo ilikuwa mwaka wa 2005. Unakumbuka alikuwa Matakwei ndio alikuwa kiongozi, na walikuwa wanasemekana wako very organized na walikuwa na arms.
Mm. Mm-hmm.
Hawa jamaa walikuwa na silaha, walikuwa na ranks, kuna ule mkubwa huyo na wanafuata. It was an organized unit. Jeshi ikaingia pale na walimalizwa, kina Matakwei na wenzao wakauawa, lakini kukawa na malalamishi kwamba haki za kibinadamu za wakazi wa pale zilikiukwa, kwamba wanajeshi walipoingia pale ndio walitekeleza majukumu yao, ndio silaha zilichukuliwa, ndio waliuawa na usalama walirudi, lakini what was the price?
Mm.
Watu waliteseka, kuna watu wanaishi na makovu mpaka saizi. Twende maeneo ya North Eastern. Shortly baada ya uchaguzi wa uhuru, kupata uhuru, kulikuwa sasa na zile zilikuwa zinaitwa Shifta Wars. Baadhi ya maeneo yaliyokuwa katika eneo hilo la kaskazini mashariki yalikuwa yanataka kujiunga na taifa la Somalia. Ndio vita vya Shifta Wars zilikuwa zinaitwa vikaanza. Serikali ikakabiliana nao. Vita hivyo vilikamilika nafikiri baada ya mwaka 1967 wakati ambapo mkataba wa amani ulitiwa saini na aliyekuwa waziri mkuu wa Somalia wakati huo. Lakini katika muda huo wa miaka 4 kulikuwa mapigano na kulikuwa na hayo malalamishi kwamba jeshi ilipoingia pale kulikuwa na ukiukaji wa haki za kimsingi na haki za kibinadamu.
Lakini mapigano yalikamilika. So lazima uwe itakuwaje, tuingie pale ndio tumalize hii, lakini tuangalie haki za watu, ama tumewapatia warning, tokeni, kama hamtoki wala wanabakia tunakuja kumaliza. Naam.
Sema rais, ulituambia hawa ni nani wanafanya tusilale? Hawa ni nani wanafanya wake zetu wawawe, watoto wetu wakose kusoma? Hawa ni nani? Hebu ongea tujue wewe ni rais.
Nadhani Atea, changamoto kubwa sana ya serikali ya Kenya Kwanza ni kukabiliana hili swala la majangili ambao wamekita mizizi katika maeneo ya Pokot, maeneo ya Samburu, maeneo ya Turkana na baadhi ya maeneo ya kule kunaitwa Ilemi Triangle, mpaka wa Kenya na Turkana. Ni swala ambalo hawa si wanajeshi ambao serikali inapigana nao. Hawa ni kama Al-Shabaab kivyao. Kwa hivyo jinsi ya kuwakabili, sharti serikali iwe ile inaitwa strategy. Na strategy yote ambayo serikali itakuwa nayo ndio itaamua ikiwa vita hivi vitakamilika na wananchi waweze kuishi kwa amani au vita vitaendelea. Kenya iliingia Somalia mwaka 2011. Hadi sasa karibia miaka 12 baadaye bado tuko Somalia tunapigana. Hawa jamaa ukiangalia tumekuwa kwa hii fani au tasnia kwa muda mrefu. Na ukitembelea maeneo ya Pokot, ukitembelea maeneo ya Samburu, ukitembelea maeneo ya Turkana, ukiongea na wale wazee wanakuambia, kama kwa mfano Pokot, wanaamini mifugo wote wa dunia ni wao. Sasa kukabiliana na jamii kama hii ambayo inasema ikiwa wamevamia mahali wataua kwa sababu umekataa kuwapa mifugo wao. Sharti serikali iangalie na iwe na mbinu za kukabiliana na jamaa kama hao, kwa sababu anasema kama mifugo wale ni wangu na umekataa, ndipo utauawa. Shule ambazo ziko katika sehemu hizi, wale watoto ambao huitiwa hulazimishwa kwenda shule ni kama wale watoto sasa watundu, wale watukutu, wale akienda kuchunga mifugo, fisi anakula mifugo, anarudi nyumbani, hana mbuzi wawili.
Yuko hapo tu.
Sasa hao ndio hao sasa ndio wanaitiwa chief, sasa hao waende shule.
Yeye anacheza mpira, fisi wakikula kondoo. Oh.
Sasa jamii kama hii sharti serikali ikae chini iangalie tunakabiliana vipi na swala kama hili. Tunaweza kuwa na shule tamba, kwa sababu sasa kama mtu ametoka hapa amepeleka mfugo wake kulisha kilomita 50, huko hakuna shule.
Okay.
Serikali sharti iangalie jinsi ya kukabiliana na jamaa kama hawa na itikadi kali ambayo wako nayo ya kusema kwamba mifugo wako namna hii na wako jinsi fulani na jinsi ya kuwashughulikia. Kwa sababu ni changamoto kubwa sana ikiwa serikali ya Kenya Kwanza itaweza kukabiliana na swala hili na iweze kulitokomeza kabisa, itakuwa ni afueni kubwa sana kwa wakazi wa sehemu hizi.
Kabla
Kumekuwa na matumizi ya bunduki za kisasa, tumekuwa na risasi ambazo haziishi, yani zikitumika zingine zinapatikana. Tumekuwa na biashara ya uuzaji wa mifugo ambao wanasafirishiwa barabara zetu hizi ambazo tunazijua na kwamba serikali haijui, yajua. Hii ni operesheni ambayo ikiendeshwa, kile ambacho labda kinaweza kusaidia zaidi labda ni kukabiliana na hivi vita kiujasusi. Tutumie taarifa za kiujasusi kuweza kupambana na wale ambao ni wahusika wakuu katika biashara hii ya wizi wa mifugo, kwa sababu ni biashara. Ni kwa njia gani wale ambao ndipo nawazungumzia pale ambao wamekuwa wakiendeleza training, mafunzo ya wale ambao ni vijana chipukizi, wanafunzwa namna ya kutumia bunduki. Hiyo bunduki yenyewe yapatikana vipi? Hizo risasi zenyewe zapatikana vipi? Funga huo mlango kwanza. Naelewa? Funga in a way that vijana watakuwa mle ndio wangependa kupata mafunzo ya kuiba mifugo na kadhalika, lakini hawana silaha, hawana namna ya kuweza kupata kuweza kutekeleza ule wizi na mauaji ya kiholela, unaelewa? In a way that itakuwa polepole tu, yaani si vita ambavyo tunaweza kuvimaliza na mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Iwe ni strategic in a way that wale jamaa kwa wakati mmoja tu watapata, wangependa kutekeleza wizi lakini hawana namna ya kuendesha wizi wenyewe. Kisha hii mifugo ambayo inaibwa katika maeneo yale, si huwa yauzwa hapa Nairobi, si huwa yasafirishwa hata mataifa ya nje kupitia meli na kadhalika. Kama serikali yajua hivi tu, kwa sababu uchunguzi umekuwa ukifanywa na inabainika ni kwa njia gani. Sasa sio wizi wa mifugo tu kwa namna ya kutimiza mahitaji ya kitamaduni, ila ni biashara ya uuzaji wa wale ng'ombe ambao wanaibwa. Ukifunga soko la kuuza hawa mifugo, basi unatatiza biashara zima.
Hakutakuwa na haja ya jamii moja kuingia pale katika jamii nyingine na kutekeleza mauaji na kubeba mifugo 2000. Mifugo 2000 utawauza wapi? Ukifunga biashara labda itaisaidia zaidi kuweza kupambana na hili tatizo, kwa sababu hata ni kama tu kundi la Mungiki ambapo tuliona likizua usumbufu sana miaka ya 2006 2007 pale. Mawaziri wakati ule na serikali wakati ule iliweza kutumia njia zake tu kuweza kuzima hili kundi kwa kuanzia pale juu. Nani anafadhili hili kundi? Nani analipatia ule structure yake iko namna gani? Pata kujua kiongozi wake hapa ni nani wa kitaifa, kiongozi wake katika kaunti fulani ni nani, kiongozi wake katika eneo lingine ni nani, kamata wale kwanza, ama deal nao jinsi Michuki alivyokuwa na deal nao. Na tuliona kundi hili likififia kwa sababu hawana nembo kichwani. Mhalifu hana rangi yake ambayo utasema kwamba huyu ni jangili, huyu si jangili. Serikali inapotangaza maeneo 27 kwamba watu wahame kutoka maeneo haya na waelekee katika sehemu salama, majangili pia wataungana nao pale pamoja, watasafiri pamoja, hawana nembo. Hautajua kama huyu ni jangili, huyu si jangili. Watakaa mahali fulani kwa siku ambazo serikali itakuwa na ile operesheni, kisha wananchi wakiambiwa warejee katika sehemu zao, majangili pia watarudi kule. Na pia usisahau kwamba hizi familia ambazo yani kwa mama kusema kwamba mme wangu ni jangili na mtoto wangu ni jangili, usitarajie hata sema, hata nyamaza tu.
Sababu ukishatoa taarifa useme kwamba fulani ndiye ako na mifugo wengi sana, ama maafisa wa usalama wanakuja upande, ama operesheni itakuwa hapa ama itakuwa vile, baadaye wakishaiba mali, wakishaiba mifugo, unapatiwa share yako, naambia hii ni share yako ya kutupatia taarifa. Kwa sababu pia kuna hayo, kama nilivyosema hapo awali, haya ni mambo ambayo yamefanyika generation to generation. Kuna mtu ambaye sasa babu yake ama babu wa babu yake alikuwa akiwa anafanya kazi hii ya ujangili, na sasa yeye ni kama urithi inakuwa handed down kutoka kwa mmoja hadi mwingine, kwa sababu hiyo ndio shughuli zao na inaendelea mpaka sasa. Hatia itakuwa ni kazi ya ziada kuvunja vunja kabisa.
Kufunga mjadala huu pengine kwa leo, Odipo, most of the time viongozi wa huko wamelaumiwa. Tuliona akiwa State House na watu wakasema kwamba miongoni mwao unaangalia rais akipiga msomo, lakini unajua yenyewe mimi am guilty. Nauliza kwa sasa, is there political goodwill katika operation inaendelea? Pengine viongozi kwa sasa wametulia ama bado wana wasiwasi? Unajua tunaweza kuwa tunasema tuna hao ndio pia wao pia wanawapanga huko.
Swala la wizi wa mifugo ni swala ambalo ni swala ambalo jamii hizo ambazo zinahusika zinalitilia mkazo sana. Kwa sababu wengi wanaiba mifugo hao kwa sababu ya kuuza wapate hela, wengine wanauza ukitaka unaambiwa kwamba katika hizi jamii ukitaka kuoa mifugo ambao unapeleka kwa mahari ni mifugo ambao umeiba. Sasa ni kama jamii ya Masai waseme ni kama umemuua simba. Sasa wewe ni jasiri. Sasa mifugo wote ambao wakati ambapo sasa jamaa wanajitayarisha wametoka jandoni, lazima waende waibe mifugo ndio waende wajitayarishe sasa kuoa. Jamaa anaenda anaishi kwa msitu miaka 14, miaka 15, anarudi kuoa, anarudi msitu. Viongozi wanafahamu kabisa jinsi jamaa hao wanavyoendelea, na yule ambaye hupita kura ni yule ambaye anawaahidi kwamba nitalinda maslahi yenu, sababu hii ni utamaduni wetu. Sioni kama kuna ile political goodwill ya kutoka kwa jamii husika kuweza kukabiliana na swala hili. Ni serikali ipate ujasusi wa kutosha, jinsi ya kuingia katika hawa wazee, jinsi ya kushirikiana na kina mama ambao huathirika sana, na wapate zile habari ambazo zitawasaidia kuweza kuwaondoa hao majangili katika miongoni mwa jamii, kwa sababu wanaishi pale, na jinsi Jamil na Lincoln walivyosema ni kwamba wanapata ile intelligence kutoka pande zote mbili. Hivi majuzi, nadhani miezi miwili iliyopita, wakati serikali ilifanya mabadiliko na wale washirikishi wote wa maeneo wakaweza kuondolewa. Nadhani jinsi walivyoondolewa ingekuwa ni kana kwamba wametoa taarifa kwa muda, kwa sababu hawa jamaa walikuwa na taarifa jinsi mambo yalivyokuwa yakiendelea katika haya maeneo. Lakini sasa walivyoondolewa, hawa jamaa wamekuja ni wageni, ile intelligence gathering kuna kama pengo hivi. Sasa kama kuna pengo, haya ndio masuala serikali inastahili kushughulikia, kuhakikisha kwamba intelligence gathering ama ujasusi unaokusanywa ni wa kusaidia kukabiliana na swala hili mwanzo na liweze kukamilika kabisa.